Safari ya takriban saa 1:30 nafika katika hifadhi hii ya taifa ya Gombe. Hapa ndo nyumbani kwa sokwe mtu. Sokwe wote tunapatikana hapa na kuna mambo mengi sana ya kuweza kuvutia kama ulivyoona ziwa Tanganyika jinsi ambavyo tumepita kote, lakini sasa tunaambiwa Gombe hapa ukifika tunapata stori nyingi sana, taarifa nyingi sana kuhusiana na suala zima la sokwe mtu, na hawa tunaambiwa kidogo tu wawe na akili kama za binadamu. Sasa hayo yote tutayafahamu hapa katika hifadhi ya taifa Gombe. Nakutana na mhifadhi. Habari za kwako mhifadhi?
Salama, nashukuru sana.
Mimi naitwa Anwar Mkama.
Mimi naitwa Godfrey Mwakapeji.
Aha.
Yeah.
Mhifadhi Godfrey, tunapata sifa nyingi za Gombe, kuna sokwe tumesoma majina makubwa kina Jane Goodall na kuna stori nyingi sana hapa. Sisi tumefika Kigoma katika masuala ya biashara ya utumwa, lakini tukasema hebu tuje hapa, inawezekana napo hapa kuna stori nyingi kuhusiana na hayo mambo, lakini pia hawa sokwe tunaambiwa wana akili kama za binadamu. Labda tuanze kwanza hifadhi ya taifa Gombe kwa wasioijua, hebu tupe picha ya hifadhi hii.
Hifadhi yetu ya Taifa ya Gombe ni miongoni mwa hifadhi za taifa 21 tulizonazo katika nchi yetu ya Tanzania, na ni hifadhi ya pili kwa udogo baada ya hifadhi ya kisiwa cha Saanane. Kama ulivyosema, ni hifadhi ambayo inafahamika na ni maarufu sana kwa sokwe mtu, wanyama ambao tuna share zile genes kwa karibu 98%. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo wanayoyafanya ni kama tunavyofanya sisi binadamu bila tatizo. Yeah. Kwa kifupi, pamoja na kuwepo na wanyama jamii ya sokwe, bado tuna aina nyingine mbalimbali za wanyama kama vile nyani, ngedere, tumbili na kadhalika.
Jamii ile ile.
Jamii hiyo ya hao primates, lakini na wale wengine ni apes, hao sokwe ni apes, alafu hao wengine ni primates.
Primates hao.
Lakini ukiwachana na hao bado tuna wanyama wadogo wadogo jamii ya swala kama vile pongo, tuna kakakuona na tuna ndege vile vile spishi karibu zaidi ya 200. Kwa hiyo hifadhi yetu imekuwa tajiri kidogo kwa kuwa na aina nyingi za vivutio vya wanyama. Lakini ukiacha tu kuwa na vivutio vya wanyama, bado tuna ziwa. Kuwepo kwa ziwa Tanganyika ni kivutio kimojawapo kwenye hifadhi yetu.
Yeah.
Lakini hifadhini tuna maporomoko, tuna msitu mkubwa, tuna milima na kadhalika. Ni vyote hivyo ni vivutio ambavyo vinapatikana kwenye hifadhi yetu ya Gombe. Lakini sasa kwa sababu ya kuwa na hivyo vivutio imepelekea sasa kama hifadhi tukawa sasa na shughuli mbalimbali za utalii ambazo zinatokana na kuwepo kwa vivutio hivi, ambavyo sasa ukifika hifadhi ya Gombe, kwa sababu ni hifadhi maarufu kwa ajili ya sokwe, kwa shughuli mojawapo ya utalii ni utalii wa kwenda kuangalia sokwe.
Sokwe.
Kwenda tunaangalia sokwe kwa mguu na hakuna tatizo lolote.
Na hamna shida yoyote.
Na bahati nzuri hifadhi yetu iko tofauti kidogo, kwamba tuna uwezo kugarantii kwamba karibu 90% unaweza ukawaona sokwe wetu, na hii ni kwa sababu tuna vijana ambao wanafanya kazi kama wafuatiliaji wa sokwe, kwa maana ya trackers.
Sokwe.
Wale majukumu yao makubwa ni kufuatilia mienendo ya sokwe kila siku na kujua sokwe wanakuwa wapi. Kwa hiyo wewe unapokuja inakuwa ni rahisi kujua kwamba sokwe watakuwa katika eneo gani na unawafikia kwa urahisi kabisa. Lakini ukiacha utalii wa kutembea kuona sokwe, tuna utalii wa michezo ya kwenye maji. Tuna water sports zile tunaita. Kwa hiyo unaweza ukafanya boating safari, unaweza ukafanya kayaking, ukafanya snorkeling, hizo zote ni na sport fishing. Zote hizo ni activities ambazo tunazifanya kwenye hifadhi yetu kwa kutumia ziwa. Lakini vile vile pamoja na hayo tuna masuala ya kupiga picha, sababu kuna watu wanakuja kwa ajili ya kutaka kupata picha za wanyama, ndege na kadhalika. Kwa tunao huo utalii wa shughuli ya utalii ya kupiga picha. Lakini tuna kitu kingine kinaitwa camping.
Naam.
Tuna camping, lakini pamoja na vitu vingine tuna huduma nyingine za malazi vile vile. Sasa pamoja na hizo yes, pamoja na kuwa na hizo facilities nyingi, hizo activities, lakini bado tumeweza kuwa na watu wetu wageni ambao tunaweza tukawalaza kwenye maeneo yetu ya utalii.
Zipo hapa.
Kwanza hifadhi kama hifadhi yenyewe ina maeneo tofauti ya kulaza wageni, na ukiangalia tuna mahema, lakini tuna rest house, lakini bado tuna investors ambao wamefungua maeneo yao ya kuwekeza ndani ya hifadhi.
Na camping pia unaweza weka camp.
Yes, na camping tunaweza tukafanya. Kwa sasa hivi Hifadhi ya Gombe ina maeneo ambayo yako wazi kwa ajili ya uwekezaji maeneo mawili, lakini tayari tuna mwekezaji mmoja ambaye anafanya operation ndani ya hifadhi yetu, tayari anatuletea wageni, kwa tunaendelea kupata faida kutokana na hiyo.
Inafikikaje? Maana sisi tumekuja kwa kutumia boti. Kuna namna nyingine ya kuifikia hii?
Kwa sasa hifadhi ya Gombe inafikika kwa njia moja. Kwa hiyo ukitokea Kigoma, kufika Kigoma unaweza ukatumia usafiri wa aina yoyote, ukatumia barabara, ukatumia anga, bado ukafika Kigoma. Lakini kutoka Kigoma kuja hifadhini ni lazima utumie usafiri wa maji kwa maana ya boti. Kwa hiyo ili ufike hapo utatumia boti. Lakini hizo boti sasa, huo usafiri wa boti uko katika aina tatu tofauti ambazo mgeni anaweza kuopti kutumia. Sisi kama hifadhi tuna boti za kwetu ambazo tuna utaratibu wetu wa kuzikodisha kwa wageni waweze kuzitumia kwa ajili ya usafiri. Lakini bado tuna boti za abiria, unaweza ukatumia boti ya abiria kama option nyingine ukafika hifadhini, lakini bado unaweza ukakodi boti kutoka kwa wawekezaji wengine hapo Kigoma mjini kufika hapa Gombe.
Sawa. Kabla tujaenda huko, gharama zake inakuwaje? Maana mtu asije akajua tu hapa bana mhifadhi Godfrey gharama kubwa sana kuja hapa.
Gharama ni rahisi kwa sasa hivi gharama za boti kwa upande wetu sio kubwa sana, kwamba ni inategemea tu na wewe umejipangaje, lakini currently tuna calculate gharama ya mafuta kwamba kwa mfano kwa kufikisha hapa ni mafuta yanatumika lita 45 kwa boti hizi ndogo tunazozitumia.
Sawa.
Tuna calculate gharama ya mafuta lita 45, tutaongezea asilimia 40 ya ile gharama ya mafuta ambayo unailipa kama boat service charge fee, ambayo ni zile wear and tear na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta gharama sio kubwa sana.
Sawa sawa. Sawa. Nakushukuru. Kwa hiyo twende sasa tukaone sokwe.
Asante sana.
Tuko tayari kabisa.
Karibu sana.
Na ni kama unavyoona mtazamaji, Gombe ukifika hapa ndo hii inaashiria kwamba umefika Gombe.
Yeah.
Mimi naomba unipige picha moja kabla tujaingia hapa. Hii ndio sehemu ya kupiga picha hii.
Yes.
Nipige picha moja hapa ya kumbukumbu kwamba umefika Gombe bila shaka.
Okay.
Ngoja niweke kwenye kamera hapa. Pige moja Gombe hapa kwamba tumefika Gombe.
Kwa maisha ya sokwe huwa wanaishi kwa kutembea tembea. Muda sio mrefu nilivyokuwa nikiongea na wanaowatafuta sokwe na kutuelekeza walipo, ilikuwa ni eneo la karibu na hapa, ila kwa sasa wamemove kwenda kwenye miti mingine kwa ajili ya kutafuta chakula, ila sio mbali na hapa.
Kuna sehemu tumepita hapa umenionyesha mabaki masalia ya chungu, na tulizungumza mapema hapa na mhifadhi Godfrey issue ya hii kuhusiana na hapa tulipo Gombe na biashara ya utumwa.
Ndio, Gombe pia tuna vitu kama hivyo kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo watu waliishi humu, lakini vile vile tuna njia ambazo zinasadikiwa kuwa zilikuwa ni moja ya njia za utumwa kutokana na hizo njia kuwa na maki ya miembe kama ilivyo njia za kule Ujiji, lakini pia ukizifuata moja kwa moja zinakupeleka sehemu ambayo ndio ilikuwa kwenye soko ya pale Ujiji.
Mkoani Kigoma mjini.
Kigoma. Umesikia kama sauti ya sokwe au nyani? Maana ndio mnajua milio.
Huyo ni nyani. Yes, ni
Tofauti wako milio ukoje?
tofauti ni kwamba nyani wanatumia kubweka kama mbwa. Wow! Wow! Lakini sokwe mtu wanatoa sauti nje na kuvuta ndani. Labda na wewe utajaribu. Tunaita panting and hooting. Kupanting ni kutoa sauti nje kama huu huu, na kuhooting kuvuta ndani. Kwa hiyo unafanya hu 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 hu.
Ah, hiyo ngumu sana hiyo. Ah. Unaweza kumeza ulimi kama hujui.
Hiyo ni kupanting and hooting.
Ah, kwa hiyo sasa tuwatafute kidogo tujue.
Yeah, ngoja nione kama tutapata.
Tutafuta.
Fide Simwenda, Fide Simwenda, mnanisoma over?
Roger, roger.
Nimefika kwenye kamba kamba nyingi hapa. Sasa nashika njia ya kupandisha juu kuelekea Chiaga. Bado mwelekeo ni ule ule, over?
Na hiyo ya kwenye makamba juu, uelekee juu, uelekee juu, usivuke kwenda Mkenke, panda hiyo ya kwenye makamba moja kwa moja.
Basi nimekusoma, over.
Ndio kwenye makamba.
Yes, ile eneo tunaliita kwenye makamba kwa ajili ya msitu wake umefunga na hizi kamba kamba ambazo tunaita vines zimepanda juu ya miti, ina majina ili kutufanya kuto kupotea ndani ya msitu.
Ah, kwenye makamba. Ah, eh, ah, ah. Kwa kila pointi mnaiwekea majina. Ah, yeah. Mm,
Hii wanapiga endapo pale unakuta wanahitaji kuwasiliana, lakini mwenzie anakuwa yuko mbali.
mm, mm. Yeah.
Sasa kuiongeza sauti ifike mbali, umeona umejaribu kufanya imekushinda.
Ah. Eh. Mm.
Kwa hiyo inatumia energy kubwa.
Eh. Ah.
Kwa hiyo saa nyingine anaongeza kwa kupiga pu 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 ili sauti ifike mbali zaidi.
Ah. Iende mbali.
Kwa hizi damage unazoziona ni sokwe huyu amefanya hivi.
Mm. Mm.
Yes.
Ana maisha. Kwa hiyo anasema ndio maana karibu ni binadamu. Na huku watu hauruhusiwi tu kupiga kelele.
Hapana.
Ni taratibu.
Ili kuto kudisturb wanyama sokwe, lakini pia na hawa wengine ambao hawajazoea watu. Karibu sana na nikupe hongera.
Eh. So, Joshua, hii sio mchezo jasho hii.
Yes, kwa sababu utalii wa Gombe licha ya kuona wanyama hawa sokwe mtu, mazingira, lakini Gombe inakupa mazoezi.
Eh. Eh. Lakini mazoezi. Eh.
Sasa tumefika eneo ambalo ndo lina sokwe mtu, tunaona wako mbele.
Ah, jamaa na dance hapa.
Lakini moja ya sheria na taratibu za kufuata, cha kwanza ni tunatakiwa tuvae mask ili tuepuke kuwaambukiza magonjwa ambayo yanapitia hewa.
Eh. Eh. Ah. Ah. Sawa.
Herman, naomba tupatie mask.
Ah, kwa hiyo sisi tuna magonjwa gani kwa mfano?
Kuna magonjwa yanayoweza kusababishwa kwa hewa kama mafua,
Mafua. Ah, nao yanawapata.
na wao yanawapata. Kwa hiyo ni vizuri tukavaa maski ili kuweza kuwalinda ili afya zao ziendelee kuwa imara.
Kwa mfano, tuseme bahati mbaya akawapata. Ni dawa, kuna dawa, kuna nini?
Huwa ni shida sana kuweza kusema tunawatibu kwa sababu shida ni kwamba unapoanza
Ah. Mm. Sio mchezo.
kumtibu kwa ugonjwa ambao umeusababisha binadamu, lazima utatumia dawa hizi hizi ambazo tunazitumia binadamu.
Ah.
Tatizo ni kwamba utampa kwa njia ya ndizi, utaweka ndani kwa sababu walizoeshwa kutokuogopa watu kwa kulishwa ndizi. Sasa ukimpa hivi sasa hivi yuko hoi, baada ya muda anakuwa na haueni kwa sababu ya dawa, alafu anapanda juu ya mti, alafu wewe huwezi tena kumpa dozi inayofuata.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta umehatarisha maisha yake kwa njia hiyo, kitu ambacho tutaweza kusababisha wakafa zaidi.
Sawa. Sasa hii ni familia ama ni nini?
Sawa, kuna mama yuko juu. Hii tunaita familia. Hapa kuna mama yuko juu, nimeambiwa na trackers hapa ni Golden. Sokwe wanaishi, anaitwa Golden huyo mama.
Anaitwa Golden. Huyo mama. Ah, Golden. Sawa sawa.
Yes, kwa maana ni familia G.
Very interesting. Eh.
Yes. Sokwe maisha yao ni kuna muda wako pamoja, kuna muda wanasambaa. Kinachowafanya wawe pamoja ni chakula, lakini au majike.
Chakula. Kama huyo anachukua matunda, huyo ana matunda huyo.
Yes.
Kwa katoka kuchukua matunda sasa.
Yes, tumsogelee pale karibu kidogo kwa umbali wa mita 10, tutaona atatumia, anaitwa Golubu.
Ah. Huyu ana jina? Go?
Golubu. Utaona atatumia kitu kama kifaa au jiwe kuweza kulipasua lile tunda ili aweze kulila. Tunaweza kuja hapa.
Kwa hiyo
Maembe pori Ni magumu kuyafungua yeye kwa meno.
Ah.
Kwa hiyo mara nyingi huwa anatafuta kitu ambacho kama jiwe au chenye ncha kali aweze kugonga ili aweze kula.
Mm. Mm. Ah. Na ukikadiria umri wake huyo?
Huyo ana miaka 9.
Ah.
Golubu ana miaka 9, amezaliwa 2016.
Dume 2016.
2016 ndo amezaliwa, ni jike.
Ah.
Bado ni mtoto.
Kwa bado ni mtu na kwa hiyo bado yuko ndani ya familia.
Yuko ndani ya familia au tuseme bado anatembea na mama yake, kwa maana bado ni mtoto.
Ah. Sasa mama yake hawezi kuwa mkali hapo sasa hivi atufuate.
Hapana, kwa sababu mama yake yuko juu, anatuona, na kule juu ana mtoto mwingine mdogo, na huyu ameshafikia hatua ya kujitegemea, anafahamu hatari, anafahamu nini.
Na anatuona. Mm. Ah. Ah. Kwa hiyo tuseme hapo.
Lakini kingine, wamezoeshwa kutokuogopa binadamu, na hawa watoto wamezaliwa wakiwa wanaendelea kuona watu, watalii wanakuja mara kwa mara wanawaona, kwa hiyo hawawezi kutuogopa.
Mm. Mm. Ah. Mm. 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 Kisheria unapo kwa mtalii ambaye anakuja Gombe, mnapotembea mtu anatakiwa afanyeje sasa?
Ndio. Aha.
Unampaga sheria gani, rules gani?
Aha. Kabla ya kuanza safari kabisa, ni lazima kumjulisha mtalii ili kuweza kulinda afya sio tu za sokwe na wanyama na mazingira yetu humu ndani. Moja ya hiyo sheria ni hii niliyokuambia, lazima tutavaa maski kuwakinga na hewa. Lakini ya tatu ni kukaa umbali ambao angalau ni wa mita 10 ili kuepusha aidha bakteria kwenda kwao au kuja kwetu. Lakini nyingine ni haturuhusu kubeba vyakula, kwa sababu vyakula vingi tunavyokula na wao wanakula. Kwa hiyo tunakuwa kama aidha tunawatia tamaa au wanaweza kutunyang'anya vile vyakula. Ila nyingine ni kwamba tunapoangalia haturuhusiwi kuangalia machoni, kwa sababu unapomwangalia machoni unamfanya anajenga hisia mbalimbali kwamba huyu mtu anataka kunipiga, huyu mtu anataka nini.
Kwa nini?
Kwa hiyo huenda akaondoka au akareact kuja kwako. Lakini vile vile tunapaswa kukaa katika hali ya kundi au pamoja tunapowafikia. Hii inawafanya wao wawe na maeneo mengi ya kuweza kutembea na sio kuwazunguka. Yes.
Na sasa tumesikia pia sokwe anaishi kwenye kiota.
Ndio.
Mm.
Sokwe ikifika usiku huwa hawalali chini. Wanatengeneza viota ili waweze kulala. Na kila siku wanatengeneza kiota kipya. Na hicho kiota atakitengeneza kulingana na eneo aliyopo, kama analiamini au haliamini.
Mm.
Kama eneo analiamini, kile kiota anakitengeneza chini chini tu karibu. Lakini kama haliamini, anakitengeneza eza juu sana au anakitengeneza sehemu ambapo akisikia kitu chochote kinamsogelea, anawahi kuamka na kujilinda au kuondoka eneo hilo.
Mm. Kinachomtisha zaidi kwa mfano hapa Gombe ni nini sasa?
Kwa hapa inaweza kawa nyoka, na wenyewe wanaogopa nyoka kama chatu.
Ah, adui yake mkubwa ni nyoka. Mm.
Yes, lakini pia kuna wale ndege wanaokula watoto wadogo wadogo au vitu vidogo vidogo, kwa hiyo wanakuwa ni hatari kwa watoto.
Mm.
Lakini tunasema adui mkubwa wa sokwe na nyani ni chui.
Ah, lakini hapa hayupo.
Kwa hapa kwetu hayupo kwa sasa ya.
Ah, maana nilikuwa nahofia naangalia miti juu sasa hapa.
Kwa hiyo wao hapa wako salama kabisa. Ndio.
Ah, sawa. Na tukimalizia sasa kwa eneo hili, pia tunaambiwa sokwe huyu ni anashabihiana na binadamu sijui, na kuna wakati sio akikufuata hivi wewe jifanye uwe mnyonge, yapite tu. Hizi ni simulizi za mtaani tu ama ni ukweli?
Hapana, ni ukweli, kwa sababu ni mnyama ambaye tumemfuata kwenye mazingira yake ya kuishi, na mpaka sasa hivi kwa tuseme msitu kama Gombe hakuna kitu ambacho ni cha zaidi yake.
Mm.
Kwa hiyo yeye ndo anajiona ndio mkubwa wa msitu. Kwa hiyo anapokuwa anakufuata, unaona anakuja, anapenda heshima. Kwa hiyo moja ni kwamba umpishe kwa kusogea angalau mita 10 ili aweze kupita, lakini ikitokea wamechaji, yani amekasirika, labda ni dume alpha male anataka kudisplay kwa wengine, tunasema kama uko peke yako, angalau shika mti, tafuta mti ambao ni size yako, labda ni tolee mfano kwa huu, alafu ukumbatie namna hii.
Kama wewe. Hii maana yake sasa inakuwa
Hii maana yake utaona pia hata kama kuna sokwe wengine pale wameushika mti namna hii. So anapokuwa kwenye ile kuchaji anavuta chochote. Kwa hiyo unaposhika mti namna hii anakuwa sio rahisi kukuvuta Kwenda sehemu nyingine.
ah,
Haitokei mara kwa mara, lakini hiyo ni moja tu ya tahadhari kwamba asije akakuburuza kwenda sehemu nyingine, kwa sababu anapokuwa kwenye hali hiyo anatengeneza misuli na anakuwa na nguvu mara tatu ya binadamu mwenye nguvu.
Ni muhimu kuambia. Kuwa na nguvu sana.
Anakuwa na nguvu sana. Kuna vitu ambavyo unaweza ukashangaa. Kuna mti kama huo, kwa wewe kawaida unaweza usiuvunje, ila atakapoushika yeye, huu ni mara moja tu anavunja.
Ndio. Ana uvunja. Ana nguvu sana.
Ana nguvu sana ya.
Sasa Isa, tumalizie hili kwa nini mtu aje kutalii huku sokwe?
Ndio.
Ana faida gani huku?
Aha. Faida za kutalii kwanza ni kuweza kurefresh akili, lakini vile vile kupata elimu, kwa sababu unapotembea unajifunza mambo mengi. Sasa kupitia mnyama sokwe mtu tunajifunza maisha yetu pia ya kawaida, kwa sababu sokwe mtu ameanza kufanyiwa utafiti miaka ya 60 na lengo kuu ni kufahamu maisha yake yanaweza kumsaidia vipi binadamu. Sisi huku tunaweza tukakupa elimu kwamba pia sokwe mtu ni mwanamazingira mzuri sana.
Sokwe mtu. Kivipi?
Yes, kwa sababu pia ni mnyama mwenye uzazi wa mpango.
Kivipi? Ana uzazi wa mpango?
Sokwe anabeba mimba miezi 8 na wiki 2.
Mbili.
Ana uwezo wa kuzaa watoto mapacha, lakini mara nyingi anazaa mtoto mmoja mmoja. Akizaa mtoto wake anamnyonyesha maziwa tu kwa muda wa miezi 6 pasipo kumpa chakula kingine chochote. Alafu baada ya hapo anaanza kumtambulisha kwenye familia, lakini baada ya hapo anaendelea kumfundisha vyakula mbalimbali. Kumtambulisha kwenye familia maana yake nini? Kwa sababu na wao wana mipaka ya kifamilia, hawaingiliani kaka na dada kindugu. Lakini hapo hapo baada ya kuwa amemnyonyesha na kumfundisha vyakula vingine, anaendelea kumnyonyesha mpaka mtoto afikishe miaka 3 hadi 3 na miezi 6, ndo anamwachisha kunyonya, ndo aingie tena kwenye joto, abebe mimba, apate mtoto mwingine.
Kweli ni sokwe mtu.
Kwa hiyo kuanzia ile alipojifungua mtoto wa kwanza au kuzaa mtoto wa kwanza hadi mtoto wa pili inamchukua miaka 5.
4, 5.
Kwa hiyo sasa kwao inakuwa inawaweka kwenye hatari ya kuongezeka, lakini inasaidia katika kubalance mazingira. Kama sisi binadamu tungejifunza katika hiyo, ungekuta sasa hivi hatuna mwingiliano, vurugu na wanyama hawa.
Mwingiliano, vurugu sisi kuwepo. Naam.
Kwa hiyo wanatufundisha mambo mengi.
Na ni asilimia ngapi ni kama binadamu?
Ni asilimia 98.5.
Yaani kasoro chache sana.
Kasoro 1.5 angekuwa binadamu.
5 angekuwa binadamu. Basi tuendelee. Huyu Golden mama umesema na Gorugu ni mtoto na huyu mwenzake ni nani?
Ndio. Galeon.
Galion.
Ndio.
Tumeona huyu Golden anafanya nini hapo?
Aha. Moja ya kitu ambacho kimekuwa kikishangaza watu wengi, lakini ni kupitia utafiti ambao umefanyika kupitia Dr. Jane Goodall, ni kwamba pia kabla watu walikuwa wanajua ni binadamu tu ndio wenye uwezo wa kutumia vifaa, lakini kupitia utafiti huo umekuja kugundua pia wanyama hasa sokwe mtu pia na yeye ana uwezo wa kutumia vifaa. Moja ya tukio ambalo limetuonyesha leo, tumeona mawili. Moja, tumemwona Golubu akifungua maembe pori kwa kutumia kitu chenye ncha kali, kwa maana ni kama kisu. Lakini kingine tumemwona Golden akiwa anavua mchwa kwa kutumia mti. Hicho ni kitendo hakitokei mara kwa mara, lakini hicho kinaonyesha kwamba ana uwezo wa akili kujua kwamba hawa mchwa ndani ya shimo wananihitaji kifaa fulani niweze kuwatoa.
Kutoa.
Yes. Na utaona saa nyingine anabadilisha kifaa kile, kama ni mti ule au kamba, anabadilisha au anakishape ili kuweza kumpatia mafanikio mazuri zaidi kwenye kuvua mchwa.
Kama labda kiingie.
Tunaita kuvua mchwa.
Mchwa anakula na maana
Anakula mchwa. Yes, ikiwa ni moja ya wadudu ambao anawatumia. So sokwe mtu tunamuita ni mnyama ambaye yuko kwenye kundi la omnivorous. Anakula zaidi kwenye mimea kama matunda, majani, Lakini vile vile anakula wadudu, mayai, lakini anakula nyama. Kwa maana anawinda wanyama wengine wadogo wadogo kwa ajili ya kitoweo.
Na gorilla anaonekana anapiga sana samasoti. Yaani ndo michezo ya kitoto ama amerelax tuseme.
Galion ni Galion mdogo, ana miaka 3.
Ni Galion yule, Galion. Galion, ah. Gorilla na 9.
Gorubu ana 9.
Gorubu na 9, Gorubu.
Yes, Galion ana miaka 3. Ni mtoto tunaita dume. Binadamu ndio sawa kiume, dume.
Dume.
Yes, ni mtoto dume. Mtoto dume ukimcheki anakuwa na ile michezo ya mtoto dume wa binadamu. Kwa hiyo anakuwa na kuonyesha sarakasi tumeziona juu ya ile kamba, lakini anakuwa na michezo mingi, na saa nyingine anajiaminisha anapokuwa na wengine ni majike, anajiaminisha na kujiona yeye ndio mwenye nguvu pale. Kwa hiyo ni michezo tu ya watoto, haswa madume wana hiyo michezo zaidi, yes, ya kutumia nguvu.
Aha. Tumewasogelea mita, tusizidi mita 10, tuliwasogelea hivyo. Kuna wakati amepita karibu yetu kabisa pale. Hadi mimi nikashtuka. Lakini kwa upole hana shida yoyote. Mimi nitegemea angeweza kuturukia.
Hapana, sokwe akiwa anataka kuleta ukorofi huwa tunamfahamu kwa sababu anakuja akiwa anavimbisha misuli, lakini yule ametupita ile eneo kama ulivyoona ni finyu lina mporomoko, ilibidi tusimame upande mmoja kuweza kumpisha apite, lakini yeye hakuwa na lengo kwa ajili ya kutufanya sisi kitu chochote.
Tuna
Alikuwa anapita tu kwenda kutafuta chakula chake. Na hii ndio ukweli kwamba Gombe ndio sehemu pekee utakayoweza kumuona sokwe mtu kwa ukaribu huo na akakufanyia matendo ambayo utafurahi sana.
kabisa kabisa. Utafurahi kama ile sarakasi za Galion, sio mchezo.
Galion, Galion,
Ulikuwa unawasiliana na trackers, ndio ambao wametusaidia mpaka tumefika hapa tumewapata.
ndio.
Kuna watu jasho limetoka, kuna mtu anaitwa Dennis mpaka amechemsha hata kupanda mlima kidogo. Sasa tuwafahamu hao trackers ni kina nani, kwa sababu wanafanya kazi kubwa kukaa porini huko.
Yes, trackers ni watu ambao wanaamka asubuhi sana kuja kusaidia kutafuta hawa sokwe mtu, kurahisisha shughuli za utalii kwamba watalii waweze kuwapata kwa ukaribu, na ndio wanaowafuatilia na kujua pia afya zao saa nyingine. Kama mmoja anashikwa na shida ni wanakuwa wepesi wa kutoa taarifa. Na hapa mbele yangu nina tracker wawili. Yes, mmoja anaitwa Fidelis, askari wa uhifadhi daraja la 3, Fidelis Doto, ametuonyesha kutembea kidogo kama sokwe.
Bwana Fidelis, karibu bwana. Fidelis. Bwana vipi Fidelis? Shwari bwana. Wewe mzee porini, wewe maisha yako ni porini tu. Da, sio mchezo. Bwana safi sana, hongera sana. Tunashukuru bwana Fidelis. Mwingine?
Na mwingine anaitwa Simwenda, askari wa hifadhi daraja la 3, Simwenda Abel. Yes.
Bwana Simwenda vipi bwana?
Safi.
Da, bwana pori, mtu pori wewe. Sasa kuna watu wanajiita mtu pori wako Dar es Salaam, eti mtu pori, mtu pori hata pori alijui.
Mimi ndo
Hao ndio watu pori sasa.
ndio mazingira yetu.
Uko fresh kabisa.
Karibuni sana.
Bwana nashukuru sana.
Tumeumbwa humu.
Bwana safi sana. Na wamekuzoea sana hao jamaa.
Karibuni sana. Haya ni kama ndugu zetu.
Sawa sawa. Hamna neno.
Kwa hiyo hao ni watu ambao wanasaidia sana sana wageni kuweza kupata hawa sokwe mtu sana sana, pasipo wao kuwaona inakuwaga ni ngumu kidogo, japo wanatumia namna nne za kuweza kuwapata sokwe mtu.
Aha. Ngumu. Kwa
Moja ni kuamka asubuhi na kufuata sehemu walipowaacha jana, tunaita nesting and nesting. Lakini ya pili ni kutembelea miti ambayo wanajua ndio ina chakula kwa msimu huo.
Yeah. Aha.
Lakini ya tatu ni kupanda juu ya vilele vya milima na kusubiria sauti zitatokea wapi. Ila njia ya nne ni kwamba tunatembea unashangaa huyo hapo, tunaita coincidence. Unashangaa tu huyo hapo sokwe mtu.
Ile ya kama ulivyosema wanatoa mlio alafu kuwaiga.
Ndio ile tunaita panting and hooting.
Ile inaitwaje?
Naomba nitoe kidogo sababu iko mbali kidogo. Kupanting ni kutoa sauti nje, kufanya huu, na kuhooting ni kuvuta ndani. Kwa hiyo wanafanya huu
Sasa ukipiga hivyo wenyewe wajua kama ni maigizo haya, drama, tuletea drama huyo.
kwa ajili ya, ndio. Kuna muda wana confuse lakini mara nyingi wanafahamu kabisa huyo sio mwenzetu. Yes.
Nilikuwa naogopa usije ukalia hivyo dume likajua ujika inakuwa nje sasa.
Hapana.
Sasa tunarudi.
Ndio tunarudi na tutapita hapa kwenda.
Tunarudi. Sawa. Hamna neno.
Kwa si mchezo.
Karibu sana.
Lakini mazoezi ni mazuri. Nimependa unatembea, unapanda, unashuka, unapanda, unashuka, kitu kizuri. Na hata wakati ule nilivyokuja hatukuona hii iliyosema ya mimi sikujua kama sokwe anakula nani mchwa.
Yeah. Ndio. Mchwa.
Sasa mchwa anashiba wale au kwa sababu ya yani kupata testi tu?
Ni kwa sababu wana mix vyakula vingi
Sasa nahitaji pia mchwa wengi sana.
Tena hilo zoezi linawezaga kuchukua muda mwingine hata masaa 2, lakini sio mchwa tu. Pale akitoka ataenda atatafuta matunda mengine kama mabungo kidogo, akitoka hapo anaenda kutafuta tena kitu kingine kama kamba na kadhalika. Kwa hiyo mchwa inakuwa kupata protein inamsaidia.
Ah, okay. Ah, safi sana. Sasa tunashukuru sana bwana.
So, karibu tena naomba tu mkuu pia.
Naona mkuu pale, wewe tumwage bwana mkuu manake bwana imekuwa nzuri sana. Mkuu bwana tunashukuru. Ilikuwa ni mazoezi.
Hongereni kwa stretch kidogo.
Nadhani umeona jasho hili sio mchezo.
Hongera sana.
Nashukuru.
Natumaini mmefurahia.
Lakini nadhani mimi nimefanikiwa kwenda sehemu nyingine zenye sokwe.
Ndio, ndio, ndio.
Hapa ndo sehemu ambayo sokwe unamuona hapa karibu.
Sawa sawa.
Na nilikuwa naomba Isaya hapa kwamba sijawahi kufahamu kwamba sokwe anakuwa anakula mchwa.
Yeah.
Na hata sokwe kwamba ana uwezo wa akili kujua wale mchwa anawatoaje na wachokonoa vipi anawaibua.
Ndio. Yeah, sawa sawa. Matumizi ya nyenzo.
Matumizi ya nyenzo. Nilikuwa sijui.
Yeah.
Leo tumeiona. Leo watu tukuipata
Yeah, tumeiona ilikuwa nzuri sana.
Sawa, inapendeza sana.
Na inapendeza. Na yule bwana mdogo anaitwa Galion.
Galion.
Yeah.
Galion anaruka samasoti, anaruka nini? Kwa hiyo ilikuwa nzuri sana.
Ndugu zetu wana majina, kila mmoja na jina lake.
Na nani?
Asante. Nashukuru sana. Basi karibu sana.
Nakutakia safari
Mimi nashukuru.
Asante sana sana. Nashukuru sana. Sawa sawa.
Yeah, yeah.
Sasa ndio nilikuwa nasema mimi nimefurahi na tumenani mipango ya Gombe na mipango yote yoyote ambayo ipo na kwa namna gani uwekezaji umewekezwa hapa sasa.
Ndio. Ndio. Ya, tunashukuru kwa sababu sasa hivi tumeanza kupata idadi kubwa ya wageni wanaokuja kutembelea.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni alert kwetu kwamba tunahitaji kuongeza baadhi ya miundombinu yetu ili kuweza kuaccommodate watu wengi zaidi.
Aha.
Kwa hiyo kuna mpango wa kuongeza huduma za malazi, kuboresha na kuongeza huduma nyingine zaidi. Lakini sasa hivi tuna wawekezaji, tuna mwekezaji mmoja kwenye shughuli ya malazi, ila na sisi kama hifadhi basi tuna maeneo ambayo tunatarajia sasa kuyapa hadhi ya kuweza kutumika kama investment sites na kuweza kualika watu wengi waweze kuyatumia.
Hiyo safi sana. Watafiti vipi? Wapo.
Watafiti tunao, wanaendelea kufanya tafiti mbalimbali kama tulivyo, nadhani umepita umewaona, na wanafanya vizuri na wanatupa taarifa za kutosha kuhusiana na sokwe wetu, na nadhani ni watu muhimu sana kwenye uhifadhi wa sokwe tulionao, ili tuweze kuwa nao na kuishi nao kwa miaka mingi zaidi, huduma yao tunahitaji sana.
Naam, nimeona. Aha. Ni muhimu sana. Mimi pia swala langu la mwisho ni swala la kuwalinda wasokwe, kwa sababu unaona ujirani mwema, hilo ni swala muhimu sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Kama majirani ambao mnapakana nao hawajui, hiyo ni changamoto.
Ndio.
Hilo limekaje?
Ndio. Ya, tunashukuru kwa kushirikiana na kitengo, tuna kitengo cha ujirani mwema ambayo tunakiita Community Relations Section.
Aha.
Hiki kitengo kazi yake kubwa, miongoni mwa majukumu yake makubwa ni kutoa hiyo elimu ya uhifadhi kwa maeneo yote yanayozunguka hifadhi yetu.
Naam. Naam. Aha. Ah. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanakijiji kila baada ya muda fulani huwa wanapatiwa hiyo elimu ya uhifadhi, namna gani ya kuwatunza hawa sokwe wetu, hata wakifika kule basi wasiwaone kama maadui.
Aha.
Lakini bado vile vile tumeendelea kushirikiana na taasisi ya GGI kwenye kuhamasisha wananchi kuwahifadhi hawa sokwe wetu kwa maisha mengi ya baadaye.
Aha. Tunasema tumerithishwa, tuwarithishe.
Sana. Tuwarithishe. Kwa hiyo tunaendelea kuwarithisha.
Aha. Basi ngoja sisi tukachukua boti, maana sasa unaescort bwana.
Asante. Ndio.
Tena kadumbukia kwenye maji pale.
Asante sana. Sawa sawa.